Tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka 2019 ndio kitu ambacho unakishuhudia live. Mwambie mshikaji wako kwamba unakosa mengi sana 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 yanaendelea hapa Mkwakwani Stadium. Wakati huu hapa sasa napenda kuwaleta kwenu watoto wa maigizo kutoka shule ya sekondari ya Usagara popote walipo. Naomba muda umetuacha kinoma noma.
Haya.
Watoto wa maigizo Usagara, very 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 soon.
Lakini wale ambao wamejipanga kwa ajili ya mashindano ya kuimba pia naomba tujiandae sasa hivi, baada ya maigizo tutafuata, na tunataka pia tumpate mshindi kwenye kila category ili tuweze kumpatia zawadi. Tukumbuke kuwa tuko hapa kwa hisani kubwa kabisa ya Anjari Soda, lakini pia bila kusahau ambao wao ndio wamiliki wa ladha halisi ya Tanga, Tanga Fresh, Breeze FM More Than a Radio, bila kuwasahau Five Brothers Entertainment, G1 Security, MTO Media Talent Organization, First Film, wako pia Benz Production ambao wanashoot tukio zima, lakini kuna wengine ambao pia tuko nao.
Okay.
Back Rider, endelea.
Wapo Morogoro School of Journalism under control ya Madam Cecilia Masanja, lakini pia wapo St.
Okay.
Joseph College pia, lakini wapo G1 Security ambao wanasababisha tunaishi vizuri sana humu ndani tukiwa na uhakika wa usalama wa afya. Lakini wapo Jenga na Maneke kutoka Pongwe City, pale kuna hardware kubwa zaidi, lakini wapo Shiwa Mobile Phone, wataalamu wa kuuza vifaa vya simu za mkononi na simu zenyewe pamoja na vitakataka vyake vyote.
Yeah.
Lakini pia wapo Giglit Security ambao hawa ni wataalamu katika masuala ya ufungaji wa CCTV kamera na vifaa vyote vinavyohusiana na ulinzi wa ki-electronics.
Okay.
Lakini pia
Sasa mimi nataka tukiwa tunaendelea kuwataja hawa watu ambao wameweza kutupa nguvu siku ya leo, lakini pia baada ya zoezi hili nitataka tutengeneze hamasa kwa wanafunzi kuhusu round table.
ndio
Kwa hiyo tukiwa tunaendelea kuwataja watu waliotupa nguvu wote kwa pamoja, wanafunzi tukisema round table, je, mtakuwa mnasema it's a.
yeah. Siski.
Sisi tukisema round table, je, mtakuwa mnajibu it's a movement. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwashukuru wote ambao tumeungana nao wakiwemo Majestic Cinema, lakini pia Milano Classic Wear na wote ambao wameweza kutuunga mkono kwa namna moja ama nyingine katika kufanikisha tamasha hili la pamoja la uzinduzi wa kipindi cha Round Table tukiwa pamoja na wanafunzi wenzetu.
Sawa. Baba la baba. Ndio, wapo Aisha Decoration, wataalamu wa mapambo, harusi, urembo wa mtu mmoja mmoja, event na vitu kama hizo.
Yeah.
Lakini pia tunao wa kuitwa G1 Security.
Okay.
Lakini katika upande mzima wa kurekodi tukio zima tunao wa kuitwa Face Film, lakini pia wapo Benz Online TV na kamera ambayo unaiona hivi sasa ni brother mwenyewe Ben kutoka Benz TV Online. So ukitaka kufuatilia kinachoendelea sasa hivi unaweza kumwambia mama, hebu andika hapo Benz TV Online sasa hivi utakwenda kucheki live kitu chenye na kifanya Mkwakwani Stadium.
Yeah.
Yeah.
Haya, wanafunzi wote sasa tuende sawa. Nataka kwanza tu refresh. Wanafunzi, mambo vipi? Sasa nikisema round table, nyie mtakuwa mnanijibu is a movement. Kila wakati nikija nikiwaambia round table, nyie mtakuwa mnajibu it's a movement. Okay, hebu tuonyeshe mfano hadi wale watu ambao wanapita kule nje wajue nini leo tunafanya hapa ndani. Nataka tufanyage ile jambo hadi mtu akawa anakatiza kwa kule ajue hapo ndani kuna wanafunzi wanafanyaga ile dere ya round table. Tumeelewana kwa hiyo? Okay, wote nataka tusikie kwa pamoja tukipaza zile sauti round table.
Vizuri, yani unakutana na kikwazo kitaa uko wapi, unakuja mpaka kwenye meza una discuss ni nini tunakifanya na inakuwaje watu waende katika njia chanya. That's what's up. Wa vijana hapa wanakaa na kudiscuss hicho kitu, lakini tunamcheki mpaka mwanafunzi aliyekuwa katika shule ya sekondari yoyote Tanga Town. Hapa tunatazama taaluma, tunaiwekea round table pia.
Okay.
Ndio maana kule nyuma unaona blackboard na washikaji wawili kama wana discuss kitu kwa ubao. Si moja kwa moja naomba nimlete mtoa elimu ya usalama barabarani kwa ajili yako kijana, endapo utakuja kununua gari au siku hizi ambazo utakuwa unaishi katika mazingira haya. Huyu ni Sergeant.
Meza kuu, wanafunzi kutoka shule mbalimbali, habari za asubuhi.
Mbona wengine wamekaa kule mbali kule? Wala sio wanafunzi? Nyie tupo pamoja? Kwa majina naitwa Sergeant Vincent Galus Hunja. Ni mkaguzi wa magari, ni mtahini wa madereva, ni mtoa leseni za kuendeshea magari au vyombo vya moto, na vile vile ni mtoa mada wa elimu ya usalama barabarani mkoa wa Tanga. Niko mbele yenu, lengo kuu ni kupeana elimu ya usalama barabarani. Tunaposema usalama barabarani unamhusu nani? Au dereva ni nani? Mtembea kwa miguu ni nani na ana majukumu gani barabarani? Dereva ni mtu yeyote. Dereva ni mtu yeyote anayetumia barabara akiwa akiendesha baiskeli, mkokoteni, guta, wale wanaoendesha farasi, magari pamoja na pikipiki. Hao ni madereva. Madereva hawa wanapaswa kufuata sheria za usalama barabarani. Sheria hizi ziliwekwa baada ya kufanya tafiti za muda mrefu na kugundua ya kwamba ukizivunja hizi sheria unasababisha ajali. Haraka haraka, ajali ni nini? Ajali ziko nyingi, ziko za moto, ziko za baharini, ziko za aina mbalimbali, lakini kwangu nasema ajali zinazotokana na barabara. Ajali ni tukio lolote linaloweza kutokea barabarani kwa ghafla pasipo kutegemea, lakini laweza kusababisha madhara. Madhara yale yapo aina nyingi. Yapo madhara ya vifo, na sisi wote ni walengwa. Yapo madhara ya kupata majeraha mbalimbali, yapo madhara ya kuwa vilema, na yapo madhara ya kiuchumi. Umenunua gari lako, umeshindwa kufuata sheria za usalama barabarani, ukapata ajali, gari lile likaisha lote, kiuchumi utakuwa umerudi nyuma. Mwanafunzi wako anaenda shule, anapata ajali barabarani, unampeleka hospitali, unatumia fedha nje na wanasema out of budget. Kwa hiyo na ajali hizi zinaweza kuepukika. Ajali hizi zinaweza kuepukika. Unaepuka kwa njia zipi? Kwa wewe mwanafunzi au kwa wewe mtembea kwa miguu barabarani. Nasema kwa wewe mwanafunzi kwa sababu mwanafunzi hapaswi kuwa dereva wa vyombo vya moto unless otherwise awe na umri wa miaka 18 na kuendelea.
Sheria zetu zipo wazi. Mtu mwenye umri wa miaka 18 ndiye mtu mzima. Aliyekuwa chini ya umri wa miaka 18 hana uwezo wa kupata driving license. Kwa hiyo kwa wewe mwenda kwa miguu unapaswa kutembea upande wa kulia kwako. Kwa nini kulia? Ni kwa sababu unapotembea barabarani utaona kile kinachokuja usoni kwako. Kwa hiyo usitembee upande wa kushoto, utasababisha au kusababishiwa ajali. Lakini jingine, wakati wa kuvuka barabara, kwa nyongeza, hata wakati unatembea barabarani upande wa kulia, manake huyu unayemvuta kama ni mtoto mdogo, basi mweke kulia kwako, usimweke kushoto kwako. Kama unatembea na mdogo wako au mwanao au ndugu yako ambayo labda hapa mjini hajawahi kukanyaga hata siku moja, basi unaweza ukamshika mkono, mshike upande wa kulia. Wakati wa kuvuka barabara au kukatisha barabara, hakikisha kitu cha kwanza unapita maeneo ambayo yana pundamilia au zebra cross. Maeneo hayo ni salama, serikali yenu imeweka kwa ajili ya kuvuka nyie pedestrian, watembea kwa miguu. Ni lazima upite maeneo hayo kwa sababu vyombo vya moto au madereva wengine wao wanalazimishwa ku slow down na kuhakikisha ya kwamba nyie mnapita salama, ndipo wao waendelee na shughuli zao. Lakini kuna maeneo mengine ambayo hayana hizi zebra cross, utapitaje? Sikiliza kwa umakini. Unapofika kwenye barabara, kama unataka kucross barabara hiyo, kitu cha kwanza hakikisha unatizama kulia kwako. Cha pili hakikisha unatizama kushoto kwako. Rudi tena upande wa kulia ambako gari inatoka au pikipiki inatoka, pakiwa salama, ndipo wewe uvuke. Na utavuka vipi? Unavuka kwa mwendo mdogo, yani tembea. Usivuke barabara kwa kukimbia, utasababisha au kusababishiwa ajali. Unapotembea mwendo mdogo, ndipo huyo mtumiaji mwingine wa barabara anaweza kukusoma, aidha akupite kwa mbele, aidha apite kwa nyuma yako. Lakini wewe kama utavuka barabara kwa kukimbia, basi wewe ujue ya kwamba haupo salama katika uvukaji wako. Na kingine, kwa epuka kwa wale watumiaji wa pikipiki na magari, epuka kwenda zaidi ya spidi 30 ndani ya mji. Pembezoni mwa mji epuka kutembea zaidi ya spidi 50 kwa saa. Ukifanya hayo utaweza kupunguza hizi ajali zinazotokea barabarani. Kwa wale ambao wanatumia magari, tunasema ya kwamba wanapopita kwenye junction, kwenye njia panda, lazima wahakikishe wanafuata sheria zile za usalama barabarani, ya kwamba anayetoka njia ndogo anapaswa kuslow down, kuangalia kulia na kushoto kama hakuna ambaye anakatisha aliyekuwa katika mstari wake, ndipo yeye aweze kuvuka. Lakini jingine ni kwamba tunapaswa sehemu nyingi, kama kwa mfano vivuko vya reli, unapaswa kusimama na kuhakikisha ya kwamba hakuna treni inayovuka, ndipo utapita salama.
Ukiwa na baiskeli, ukiwa na mkokoteni au ukiwa na gari, ukigongana na treni ujue ya kwamba wewe ni mshtakiwa 100% umegonga treni. Jingine ni kwamba lazima sisi wote tupate sheria za usalama barabarani kama hizi ninazozitoa hapa. Wewe acha kusikiliza, piga kelele, nenda kavuke unavyojua wewe. Muda si mrefu utakuwa mwathirika wa ajali. Lakini ukifuata hizi sheria tunazozifundisha za kuvuka sehemu zenye vivuko vya waenda kwa miguu, za kuvuka kwa tahadhari, kwa kuangalia kulia na kushoto kama ni salama ndipo uvuke, na ukavuka kwa kutembea, utavuka salama na utafika nyumbani pasipo ajali. Jingine la mwisho linawahusu sana wanafunzi wetu. Wanafunzi wetu wanapenda sana pikipiki. Pikipiki ina sheria zake. Kwanza nimesema dereva lazima awe na leseni. Kwa maana hiyo ni kwamba huyo lazima atakuwa na umri wa miaka 18 na kuendelea. Lakini pili, lazima pikipiki hiyo kabla hujawasha hakikisha kwamba una helmet mbili. Tunasema helmet ni nini? Helmet ni kofia ngumu. Kofia ngumu ile ina sifa. Sifa ya kwanza lazima iwe na ugumu. Sifa ya pili lazima iwe na viashiria vya kuzuia kama ugumu ule ukipasuka, basi ugumu ule usiweze kuvunja fuvu lako. Lakini sifa ya tatu lazima ifike nusu ya shingo lako. Sifa ya nne lazima iwe na mikanda ya kuizuia hiyo helmet isiweze kuvuka. Na kabla hujaondoka lazima uhakikishe ya kwamba helmet hiyo umeivaa na umefunga salama kwenye kidevu chako. Marufuku kupakia abiria watatu. Narudia tena, mkipakizana abiria zaidi ya wawili, mjue ya kwamba nyie hampo salama, muda wote ajali. Kwa hiyo marufuku kupakizana zaidi ya wale abiria wawili waliotengwa kwenye hiyo pikipiki. Toka leo ukitoka hapa nenda kawe shahidi, kaangalie pikipiki. Iko moja hapa. Wewe nani? Nenda kaiweke hapo pikipiki yako hiyo. Pikipiki hiyo pale kwenye siti, pikipiki hiyo pale kwenye siti pana kamba ya iliyokata hiyo pikipiki. Waonyeshe hiyo kamba hiyo hapo uliposhika. Kwenye kiti hapo. Pana kamba pale. Kamba ile maana yake ni kwamba, sijui nitakuwa nimetoka na watu. Tunasema hivi ni makalio matako. Hapo kwenye hicho kiti unapaswa kuweka manini?
Makalio mawili.
Yawe mangapi? Mawili na sio matatu. Ukiweka matatu maana yake umeongeza pale, utainyima balance hiyo pikipiki yako. Kinachoendelea basi wewe tegemea tu ya kwamba ota ya kwamba polisi wanakuletea PF3 pale Bombo. Na sisi hatupendi, tunataka kupunguza ajali. Lakini kingine, hakikisheni ya kwamba yule dereva wako anayekuendesha Nyie ni wasomi, wanafunzi, nyie ni wasomi, mnao uwezo wa kujua, wa kumtambua mtu ya kwamba huyu, je, yuko physically and mentally fit. Lakini kama wewe huna utambuzi huo, hebu muulize hata jirani yako, yawezekana huyo dereva wako ni mtaalamu wa kiduku. Kwa hiyo mimi nawaombeni sana ya kwamba msipakie pikipiki watu watatu na kuendelea. Nani ambaye anapaswa kuwa kwenye hiyo pikipiki? Abiria wa pikipiki ni yule aliyekuwa zaidi ya umri wa miaka 9, miaka 9 na kuendelea. Chini ya miaka 9 huruhusiwi kupanda pikipiki. Kwa nini huruhusiwi kupanda pikipiki? Helmet zetu zote ni kubwa na zinamfaa huyu aliyekuwa na umri wa zaidi ya miaka 9 na kuendelea. Lakini jingine tena, research imefanyika, serikali imefanya research ikagundua ya kwamba mtu yeyote ambaye yuko chini ya umri wa miaka 9 ana shughuli nyingi sana. Yaani anaweza akacheza toka asubuhi mpaka pale ambapo wewe unataka kumpandisha kwenye pikipiki yako. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kusafiri, kadiri pikipiki inavyotingishika, huyo mtu mwenye umri wa miaka 9 anasinzia. Kwa hiyo muda wowote na saa yoyote unaweza ukamwangusha. Kama muamini, ukifika nyumbani, hebu nenda kambebe mtoto wa miaka 3 kwenye pikipiki, tembea naye kama robo saa, utashangaa ameshalala. Na kama uamini, chukua helmet mvishe mtoto mwenye umri wa miaka 3, halafu uangalie hata akiinama tu hiyo helmet inafanya nini? Inaanguka. Kwa hiyo ni marufuku kupakia kwenye pikipiki mtu ambaye yuko chini ya umri wa miaka 9. Mwenye swali?
Tunakwenda kumpandisha kwenu stage mwanafunzi kutoka shule ya sekondari ya Usagara. Yeye anayo mengi ya kutuambia kuhusiana na masuala mazima ya upungufu wa damu mwilini kwa watoto wa kike. Hii inasababishwa sana na upungufu wa madini ya chuma, ugonjwa unaitwa anemia.
Okay, karibu DJ, mlete mwanafunzi wa Usagara kwa ajili ya elimu hiyo.
Anaitwa
Twende.
Mambo zenu. Kwa majina anaitwa Valentine Muhindo Masereka, ni mwanafunzi. Nimesimama hapa mbele yenu, nataka kuwapatia elimu hususan kwa wasichana. Elimu ya upungufu wa damu unaosababishwa na upungufu wa madini chuma, ambao ugonjwa huu kwa mkoa wetu unaathiri zaidi ya 43% ya wasichana. Kwanza napenda kuwatajia dalili zake. Dalili zake ya kwanza ni kusikia kizunguzungu, kupata maumivu ya kichwa wakati tukiwa kwenye mizunguko ya hedhi, yani period. Dalili nyingine ni kuchoka, kuwa yani unajihisi umechoka, huna nguvu, unapauka, unapata vidonda. Hizo ni dalili za upungufu wa damu ambao unasababishwa na upungufu wa madini chuma. Alafu vitu ambavyo tunaweza kuvifanya ili kuepukana na ugonjwa huu. Ili kuepukana na ugonjwa wa upungufu wa damu, lazima tule vyakula ambavyo vina madini chuma ndani yake, ikiwemo nyama, nafaka mbalimbali kama maharage, kunde, choroko na vitu kama hivyo. Lakini pia tunatakiwa tujitahidi kula mboga za majani. Na hapo katika kula mboga za majani tunatakiwa tujitahidi katika uandaaji wetu au upishi. Inatakiwa unapopika mboga ya majani usiache Ikachemka sana, kwa sababu vitamin vinakuwa vina evaporate. Na kitu chengine cha kuweza kufanya ni tuache tabia ya kunywa chai, kahawa au maziwa kabla ya chakula. Tabia hii au hali hii inasababisha chakula utakachokula kisiweze kumeng'enywa vizuri. Unaweza ukawa unakula chakula chenye madini chuma lakini haupati kwa sababu unaanza na chai kabla ya chakula. Naomba na summarize kidogo, niwatajie athari za ugonjwa huu hususan kwa wasichana. Kwanza, unaweza kusababisha kifo, unaweza kusababisha maradhi mengine kama maradhi ya ini, lakini pia unaweza kusababisha wewe baadaye unapokuja kutaka kupata mtoto ukazaa mtoto njiti au mtoto ambaye yuko abnormal, yani ana disabilities mbalimbali. Sijui tunaelewana? Sasa kama wewe una dalili mojawapo katika hizi nilizozitaja, unachopaswa kufanya ni kujitahidi kula mboga za majani au tembelea katika kituo chochote cha afya na uwaombe wakupe vidonge vya folic acid and iron ambavyo ni haki yako wewe kama msichana kupata. Kwa hiyo ukihisi unaweza, unatembelea kituo chochote cha afya unapata hivyo vidonge. Kitu cha mwisho ninachopenda kuwasisitizia ni kuhusu food taboos. Yaani tuna tabia tunasema msichana akiwa kwenye period asile mboga ya majani fulani, mama akijifungua asile mboga fulani. Tuache hicho kitu jamani, wasichana wenzangu. Hizo mboga zina umuhimu sana kwetu, tunahitajika kula ili kuovercome huu ugonjwa. Asanteni.
Mwezi huu hapa wa 4 mwaka 2019 ni siku ambayo tunakwenda kuzindua rasmi kipindi chetu. Hebu sema kipindi chetu. Sisi hapa wanafunzi kipindi chetu. Hebu sema tena.
Kipindi Round table is round table is rahisi tu.
Chetu. Na ndio maana basi Majestic Cinema wakatupa heko za kutosha kusababisha tunakwenda kushine vizuri sana katika t-shirt ambayo nyuma imeandikwa round table, hapa mbele imeandikwa flower of Tanzania's flower. Brother Omari pale Majestic Cinema amesimamia show hiyo hapo, lakini bonge moja la bana unaliona ile hapo pia ni kutoka kwake Brother Omari wa Majestic Cinema.
Okay.
Lakini pia wapo wengi sana Giglet Security, wataalamu wa kutengeneza au kuinstall security system kwa kutumia cameras na vifaa vingine vya electronics.
Okay.
Lakini pia wapo Shiwa Mobile Phone kutokea Mkwakwani hapa, Mkwakwani Street.
Okay.
Hawa ni wataalamu wa kuuza simu za mkononi pamoja na vifaa vyake, nazungumzia headphone na vitakataka vyote vinavyohusiana na simu.
Yeah.
Lakini Jenga na Mine K ni hardware kubwa sana pale mitaa ya Pongwe, Tanga City, au sio? Wapo Benzi Production, jamaa ambao wanasababisha hii kitu inakuwa recorded, lakini inaruka live kupitia online channel ya Benzi TV.
I online
Wakati huo pia wapo Face Film na wao pia wanasababisha kumbukumbu zinakwenda kuwa vizuri sana siku leo. Wapo MTO Media Talent Organization, hawa jamani wakuu wa mawazo town hapa, au sio? Sasa kataa wewe. Lakini pia wapo watu wa kuitwa G1 Security, hawa wanasababisha usalama wa afya zetu siku leo mundani kwa kutuletea bonge moja la ambulance ambalo nimekuambia.
kwa ajili ya usalama pia.
Wataalamu humo ndani wapo kama wote. Hebu sema kama wote. Yani ukijisikia tu kipele kipele nini, zunguka hapo nyuma.
Okay, lakini pia wako Tanga Fresh, wanao pia wametupa support ya kutosha. Wako Aisha Decoration, wako Anjari Soda, bila kusahau Anjari Q Water, nao pia wametupa nguvu ya kipekee katika kulifanikisha hili. Lakini pia wako Five Brothers Entertainment ambao ndio wameweza kutupa baraka ya jukwaa tunalotambia pamoja na music system ambayo tunaiona. Kwa ujanja wetu tusingeweza kukodi, lakini wakasema bless, nendeni mkafanye kitu kizuri pia.
Nikwambie pia mdogo wangu kwamba siku leo Kuna mtu atashinda zawadi, na hizi zawadi zitakuwa ni zawadi ambazo zitamfanya ashani vizuri katika sikukuu ya Pasaka ambayo inakuja. Kuna mzigo mzuri sana wa nguo kutoka Milano Classic Wear hapa hapa Tanga Town, wamesababisha watu watashine siku leo.
Yeah. Kutoka yeah.
Lakini nikwambie pia wapo wadada wazuri warembo wanasababisha chakula kizuri sana pale pembeni. Ukijisikia uelewi elewi masuala ya tumbo na vitu gani gani sijui nini, unaweza ukawacheki alafu mambo yakawa fresh sana, au sio? Anjari wanasababisha maji mazuri matamu sana, tunakata kiu kifalme. Mshenga the host.
Okay.
Yes.
Bana, time yetu imetuacha na muda ambao tuko nao kwa mujibu wa ratiba si rafiki sana.
Karibu sana kutoka kitengo maalum kutoka Jeshi la Polisi Tanga, Tanzania, kwa ajili ya elimu ya kijinsia.
Haya, karibu boss.
Watoto mpo? Watoto mpo? Oditanga mpo? Ikanjuni mpo? Na wengine wote. Basi jina langu naitwa mkaguzi wa polisi Yason Peter Mnyanyi. Ni mratibu wa dawati ya jinsia na watoto mkoa wa Tanga. Na toka dawati la jinsia na watoto la polisi. Dawati la jinsia la watoto la polisi ni kitengo maalum ndani ya jeshi la polisi ambacho kina askari waliopewa mafunzo maalum kwa ajili ya kushughulikia masuala yanayohusiana na ukatili wa kijinsia na watoto. Askari hao wamebobea kwenye mambo ya jinsia na wana lugha nzuri ya kumjali mteja. Kwa hiyo ukifika pale watakupokea vizuri, watakuhudumia vizuri. Kama nilivyosema kwamba hiki ni kitengo maalum au ofisi maalum ndani ya jeshi la polisi ambayo inashughulikia hayo makosa ya ukatili wa kijinsia. Labda tuangalie kwamba huu ukatili wa kijinsia maana yake nini? Tuna dakika 20 tu, sasa imeshabakiza dakika moja bado dakika 19. Kwa hiyo twende, uwe makini unisikilize. Ukatili wa kijinsia ni kitendo chochote anachofanyiwa mtu kinacholenga kumuumiza yule mtu, aidha kimwili au kisaikolojia au kiuchumi au kingono. Kitendo chochote utakachofanyiwa kinacholenga kukuumiza katika maeneo hayo, hicho tunakiita kwamba ni ukatili wa kijinsia. Na ukatili huu unagawanywa katika mafungu makuu manne, ambao kuna ukatili wa kimwili kama vile kupiga. Ukimpiga mwenzako umemfanyia ukatili wa kimwili. Ukimkata mwenzako mapanga umemfanyia ukatili wa kimwili. Ukimsukuma mwenzako umemfanyia ukatili wa kimwili, au ukimpiga teke mwenzako umemfanyia ukatili wa kimwili. Lakini vile vile kuna ukatili wa kisaikolojia. Ukimtukana mwenzako umemfanyia ukatili wa kisaikolojia, au ukimzomea mwenzako umemfanyia ukatili wa kisaikolojia, au ukimsema mwenzako umemfanyia ukatili wa kisaikolojia. Kwa hiyo na vile vile kuna ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono ni kitendo chochote unachomfanyia mtu kinacholenga kumuumiza kingono. Kwa mfano, ukimbaka mwenzako umemfanyia ukatili wa kingono. Ukimlawiti mwenzako umemfanyia ukatili wa kingono. Sasa hivi kuna wengine wanasagana, wanawake kwa wanawake wanasagana. Na hiyo umemfanyia ni ukatili wa nini? Wa kingono. Kuna wengine kwa mfano ukimshika mwenzako sehemu za mbaya bila ridhaa yake, sehemu kwa mfano kwenye maziwa au sehemu za siri au sehemu zingine zote, ukimshika mwenzako bila ridhaa yake umemfanyia ukatili wa nini? Wa kingono. Na ukatili wa kiuchumi ni kitendo chote ambacho anafanyiwa mtu kinacholenga kumuumiza kiuchumi, kama vile utakuta kuna wengine wanashindwa kuwasomesha watoto wa kike au wanawanyima fursa fulani kwa sababu wenyewe ni wanaume au kwa sababu wenyewe ni wanawake. Huo ni ukatili wa uchumi. Sasa ukatili huu una madhara Mengi. Ndio maana serikali sasa imeamua kupiga vita huu ukatili wa kijinsia. Madhara ya ukatili wa kijinsia yamewekwa katika mafungu makuu manne. Kuna madhara ya kimwili kama vile ulemavu wa kudumu. Kwa mfano, unapompiga mtu unaweza kumsababishia ulemavu wa kudumu, au unaweza kusababishia kifo, au unaweza kumsababishia maumivu. Huo ni ukatili, ni madhara ya ukatili wa kimwili. Lakini vile vile kuna madhara ya kisaikolojia. Kwa mfano, unapomfanyia mtu ukatili wa kisaikolojia, kwa mfano labda mnamzomea mwenzenu muda wote, mkimuona shuleni mnamzomea au mnamsema, anaweza akawa anaathirika kisaikolojia, na madhara yake anaweza akawa mtu wa kujitenga, anaweza akawa mtu wa kujichukia, anaweza hata akajiua, anaweza hata akaamua ajinyonge afe kwa sababu anaona ni mtu wa kujitenga. Kwa hiyo usimfanyie mwenzako ukatili wa kisaikolojia. Na jeshi la polisi limeamua, au serikali kwa ujumla imeamua kuchukua hatua mbalimbali katika kukabiliana na ukatili wa kijinsia kulingana na madhara yake. Hatua ya kwanza ambayo serikali imefanya, kwanza imeamua kuanzisha madawati ya jinsia na watoto katika vituo vyote vya polisi nchini Tanzania. Tuna madawati zaidi ya 417 katika nchi nzima, na katika ngazi ya wilaya tumefika wilaya zote na hata baadhi ya vituo. Kwa hiyo pale ambapo utafanyiwa kitendo cha ukatili wa kijinsia, pale ambapo aidha utabakwa, pale ambapo aidha utashikwa sehemu mbaya na kondakta au na bodaboda au na mtu yeyote, basi haraka sana utoe taarifa kituo cha polisi, kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Ukifika pale kituo cha polisi, ulizia kwamba naenda kwenye ofisi ya dawati ya jinsia na watoto. Hapo nimesema ndo utakutana na maafisa wa polisi waliobobea, wenye lugha nzuri ya kumjali mteja, ambao watakupokea vizuri, watakupa na maji utakunywa, watakupa na soda pale vizuri utapewa, na kuna na TV pale inaweza ikawa na kuliwaza pale wakati unasubiria ueleze shida yako pale, watakusikiliza na watachukua hatua. Kwa hiyo madawati ya jinsia na watoto yapo, lakini vile vile serikali imeanzisha kamati za kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika ngazi ya mikoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata na hata ngazi ya mitaa na vijiji. Kuna hizo kamati za kukomesha ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Lakini hatua ya tatu ambayo serikali imechukua, imeamua kurekebisha sheria na kuweka adhabu kali kwenye makosa haya yanayohusiana na ukatili wa kijinsia na watoto. Kwa mfano, ukipatikana na hatia ya kubaka mwenzako, kama wewe ni umefikisha miaka 18, kama wewe ni umefikisha miaka 18, ukipatikana na hatia ya kumbaka mwenzako, adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 30. Kwa hiyo hata kama ni mwanafunzi, kama umefikisha miaka 18, ukimbaka mwanafunzi mwenzako, ukimpa mimba mwanafunzi mwenzako, ukifanya mapenzi na mwanafunzi mwenzako, labda uwe chini ya miaka 18, angalau kidogo kuna unaweza utapata usumbufu, lakini ila ukiwa na miaka 18 ujue adhabu yako wewe ni miaka 30. Sasa sijui utatoka lini huko. Kwa hiyo usifanye ukatili, usifanye mapenzi na wanafunzi. Na sheria hiyo wameibadilisha kwamba sasa mtoto wa chini ya miaka 18 au mwanafunzi wa miaka 18, hata kama atakufuata mwenyewe, hata kama ataenda mwenyewe kwa hiari yako, anakuja mwenyewe chumbani kwako mwenyewe, ukifanya naye mapenzi ni miaka 30, au ukimbaka ni miaka 30. Kwa hiyo ukifanya mapenzi na mtoto chini ya miaka 18, ujue unavunja sheria, ujue kwamba umebaka na ujue kwamba ni miaka 30, hata kama kaja mwenyewe kakufuata mwenyewe. Ila sasa na nyie wanafunzi sasa wa kike chini ya miaka 18 au hata zaidi ya miaka 18, na nyinyi mjilinde. Usipende lifti sana za bodaboda. Kila wakati bodaboda anakupa lifti wewe tu, hampi mtu mwingine, anakupa wewe.
Hapo lazima ujiulize. Na mjilinde, msipende kutembea usiku mwingi huko peke yako. Unaenda sio kwenye vigodoro, ni hatari, unaweza ukabakwa kule. Saa zingine labda hujapenda, lakini unarudi ile usiku uko peke yako, unaweza ukajiingiza kwenye matatizo ya kufanya nini? Ya kubakwa. Kwa hiyo usipende kutembea usiku peke yako, na usipende hata mchana, kama sehemu za mapolini za wapi, usipende kutembea peke yako. Na hata ukikutana na mtu akisema chukua shilingi 10,000 unisindikize sio wapi, usikubali, kataa. Ana haraka sana utoe taarifa. Na sehemu za kutoa taarifa, unaweza kutoa taarifa kwa mwalimu, unaweza kama mwalimu mwenyewe ndo amekubaka, basi toa taarifa kituo cha polisi, au toa taarifa kwa wazazi. Unaweza kutoa taarifa kwa wazazi. Kama mzazi mwenyewe ndo anakufanyia, basi toa taarifa hata kwa viongozi wengine wa serikali, au njoo moja kwa moja kituo cha polisi, kitengo hicho cha dawati ya jinsia na watoto, hapo utaweza kusikilizwa. Kwa hiyo hatua hiyo serikali imefanya ya kuboresha sheria. Sheria sasa zinatoa adhabu kali kwa makosa hayo. Mbaka mtu miaka 30, ukimlawiti mwenzako miaka 30, ukijaribu kubaka lakini ukakamatwa kabla hujabaka miaka 30. Kwa hiyo bora ubake kabisa. Bora ubake kabisa, kwa sababu ukijaribu kubaka alafu ukakamatwa kabla hujabaka ni miaka 30. Lakini sisemi kwamba watu wabake, yaani namaanisha kwamba kubaka na kujaribu kubaka vyote adhabu yake ni nini? Ni moja. Na ukilawiti miaka 30, ukijaribu kulawiti ukakamatwa kabla hujalawiti miaka 30. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba serikali imedhamiria kabisa kupambana na hivi vitendo. Kwa siamaanishi kwamba ufanye, hapana. Hii inamaanisha kwamba kujaribu na kufanya kote adhabu yake ni moja. Kwa kama vile vitabu vya dini vinavyosema, amtazamaye mwanamke kwa macho ya kumtamani amekwisha kuzini naye, au Qur'ani tukufu inavyosema usimkurubie mwanamke, basi na wewe usijaribu, maana ukijaribu tu, yani usifanye na wala usijaribu kufanya hivyo vitendo, kwa sababu adhabu yake ni kubwa sana. Kwa hiyo sio tu kwa nyinyi wanafunzi, lakini vile vile hata ukirudi nyumbani kwa wazazi wenu, ukimwona mzazi labda baba anamkata mapanga mama, haraka sana toa taarifa. Au ukiona labda kuna vitendo vinafanyika huko mitaani, mtoto wa jirani yako amelawitiwa au umesikia, haraka sana utoe taarifa kituo cha polisi, kitengo hicho cha dawati ya jinsia na watoto. Nitaacha namba hapa, labda saa nyingine utaona kwenda mbali kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi, unaweza ukapiga namba hii 0712 0712 44 0712 44 18 00 0712 44 18 00. Kwa hiyo ukiona labda kwenda nani, wewe ingia hata ndani, piga simu kwenye hiyo namba. Uko chumbani tu, hakuna mtu ambaye atafanya nini, atakuona kama unaona labda aibu au unaona labda utaonekana. Piga simu kwenye hiyo namba kwamba bwana, hapa mtaa fulani kuna mtoto amelawitiwa labda kuna mtoto labda amekatwa mapanga au kuna nini, au kuna hata kama ni mtu mzima amefanywa hivyo vitendo, basi utoe taarifa. Hata kama ni wewe mwenyewe umefanywa hivyo vitendo, basi haraka sana ufike kituo cha polisi, kitengo hicho cha dawati ya jinsia na watoto, uweze kutoa taarifa. Sisi tuko pamoja na nyie wanafunzi na vijana kwa ujumla, na hata watu wengine mlioko hapa. Leo nimetumwa na polisi au na jeshi la polisi nije niwaambie kwamba sisi kama dawati ya jinsia na watoto tumejipanga vizuri katika kuwahudumia. Kwa hiyo mara ufanywapo kitendo hicho usisite kutoa taarifa. Baada ya kusema hayo, labda bado na dakika 4, labda kama kuna swali au kama kuna nyongeza kutoka kwenu au kuna maoni kutoka kwenu, basi nakaribisha.
Naam, kuna wasichana ambao ni kina dada zangu ambao hawapendi ukatili wa kijinsia, ila wazazi kwa ajili ya hali yao ni ngumu, Basi hana budi kwenda kumsaidia mzazi wake kwenda kujiuza chichi. Na je, ile akonde litakuwaje katika hapo hali yao ni ngumu wa wazazi wao? Basi mtoto kwenda kutoa mwili wake ili kupata pesa wasife na njaa.
Hilo ni swali la ndugu Mshana. Familia ina hali mbaya, mtoto analazimika kwenda kuuza mwili wake chichi ili kuongeza kipato. Kwa kawaida huo tunafanyaje kwa hali hiyo? Je, nao ni ukatili wa kijinsia? Ndio swali la Mshana. Pigeni makofi kwa swali zuri. Sometime yes, sometime no. Au sometime no.
Basi nitaenda kumjibu Mshana kama ifuatavyo.
Yes. Karibu.
Tumesema katika zile aina nne za ukatili wa kijinsia kuna ukatili wa kingono. Kwenye ukatili wa kingono kuna mambo mengi pale. Kuna sexual harassment ambaye ni bughudha za kingono. Kuna sexual exploitation ambaye ni unyonyaji wa kingono. Alafu kuna sextortion, kuna rushwa ya ngono. Alafu kuna sasa zote hizi kwa ujumla tunaita sexual violence, wote ni ukatili wa nini? Wa kingono. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kumuuza mtoto ili aende akajiuze ili aweze kupata hela, huo tunaita ni sexual exploitation, ni ukatili wa na unyonyaji wa kingono ambao uko kwenye ukatili wa kingono kama kawaida. Kwa hiyo hilo ni kosa, ni kosa kwa mzazi anayefanya hivyo, na ni kosa vile vile kwa mtoto naye anayefanya hiyo biashara ya nini hiyo ya ngono, na mtu anayemfanyisha mtoto biashara ya ngono. Kwa hiyo kama kuna taarifa kama hizo, kuna mzazi anafanya hivyo, au kama kuna watu wanajihusisha na hiyo biashara, basi haraka sana namba nimeshawapa, utoe taarifa kituo cha polisi, kitengo cha dawati la jinsia na watoto, na haraka sana tutakupa msaada.
Haya, dakika imesalia kama si moja basi ni mbili. Kuna mwenye swali mwingine?
Bakia moja.
Bakia moja. Swali, ukibaka miaka mingapi? Wa Elimrika, na nyinyi mchukue dakika zenu zisizozidi 10 kwa ajili ya elimu hiyo, kisha tufuatilie ratiba kama ambavyo tumepanga. Elimrika, karibuni.
Za mchana wanafunzi wenzangu. Kwanza kabla ya yote napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru walimu wangu Breeze FM pamoja na wageni waalikwa kufika katika shughuli hii ya leo. Kwanza napenda kuwasilisha mada fupi inayoenda kwa jina la Elimlika. Tunatakiwa kujua Elimlika ni nini, faida yake, malengo pamoja na mambo mbalimbali ambayo yanachangia kukuza kwa Elimlika. Elimlika ni elimu inayotolewa kwa vijana kuanzia umri wa utambuzi hadi utineja. Umri wa utambuzi ni umri wowote ambao kijana anapata mabadiliko mbalimbali katika mwili wake. Na utineja ni umri ambao kijana amefikia ukomavu sasa na ni wakati wake wa yeye kuoa ama kuolewa. Elimu hii rika humfanya kijana kujitambua, kuyajua malengo yake pamoja na kutimiza ndoto zake. Pia zipo njia mbalimbali ambazo zinamwezesha kijana kuyamudu mazingira yake. Kupitia Elimlika tunaona vijana wengi wanaweza kuyamudu mazingira yao licha ya changamoto mbalimbali ambazo wanapambana nazo. Elimlika hii hufanya kazi katika mazingira tofauti tofauti. Lengo lake kubwa ni kumfanya kijana kuwa jasiri katika kufikia ndoto zake na kupambana pasipo kuhofia jambo au hali yoyote ambayo itamletea uharibifu. Elimlika hufanya kazi katika maeneo tofauti tofauti. Nitazungumza maeneo matano muhimu Elimlika hii inafanya kazi. Eneo la kwanza ni elimu katika michezo, kijamii, kiuchumi na kisiasa. Tunaposema katika elimu, Elimlika inafanyaje kazi? Tunakuja kugundua kwamba Elimlika hutolewa kwa njia tofauti tofauti ili kumfikia kijana. Lengo ni kumtaka kijana awe na utambuzi na ufahamu wa kielimu ili kufikia ndoto zake. Elimlika hutolewa katika vipengele tofauti tofauti. Kipengele kikubwa hapo ambacho hutolewa kwa njia ya Elimlika ni kupitia vitabu mbalimbali ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kuwaeleza vijana juu ya ukuaji wao, athari wanazopambana nazo, changamoto na njia gani sahihi ya wao Rika. Vile vile elimu rika inafanya kazi katika kipengele cha michezo. Tunafahamu kwamba michezo inamfanya kijana akue kiakili, kifikra na kimawazo pia. Na elimu rika hufanya kazi katika kipengele hiki kwa kumjuza kijana umuhimu wa michezo, faida za michezo kwa maendeleo ya afya yake. Tunafahamu fika katika jamii zetu michezo imepewa kipaumbele hasa katika shule zetu za sekondari na shule za msingi. Kuna UMISETA pamoja na UMITASHUMTA. Lengo la michezo hii yote ni kumfanya kijana awe jasiri ili kuweka akili yake vizuri. Na kuna aina kuu mbili tu za michezo ambayo nitaweza kuizungumzia. Ni michezo ya ndani na michezo ya nje. Nikisema michezo ya ndani ni michezo yote ambayo haihitaji maandalizi yoyote ya uwanja wa kuchezea. Ninamaanisha kwamba ili mtu aweze kucheza michezo hii si lazima awe na uwanja mahususi kwa ajili ya kuchezea. Mfano mchezo wa karata, si lazima kwamba uandae eneo husika ili uweze kuchezea. Pasipo eneo lolote unaweza kucheza mchezo huu. Pia pool table unaweza kucheza eneo lolote, na hata carrom board pamoja na michezo mingine. Michezo ya nje ni michezo ambayo inahitaji uandalizi wa viwanja wa hali ya juu, na mara nyingi viwanja hivi vinakuwa kwa mfumo unaoendana na ukubwa kadiri ya mchezo unavyohitajika. Mfano, tukichukulia moja kwa moja katika uwanja wetu huu wa Mkwakwani, huu ni uwanja ambao umeandaliwa mahususi kwa michezo ya nje, ambao kuna uwanja wa mpira wa miguu ambao uko kwa ndani. Hapa tuliposimama pia wanachezaga, wakati mwingine wanacheza netball na michezo mingine. Pale kuna basketball. Hiyo ni baadhi ya michezo ambayo inahitaji uandalizi wa viwanja. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba katika kipengele hiki cha michezo kinaweza kumsaidia kijana katika kujitambua, kukuza na kuendeleza kipaji chake, pia kujenga uhusiano mzuri pamoja na wanamichezo wenzie. Kipengele cha tatu ni katika jamii yetu. Elimu rika hutolewa katika jamii kwa lengo la kumfanya kijana awe na uhusiano mzuri baina ya jamii yake, kumsaidia pia kijana kujenga uhusiano mzuri pamoja na jamii inayomzunguka, na pia humsaidia kijana kuyamudu mazingira yake. Tunafahamu kwamba zipo changamoto nyingi ambazo zinampata kijana wapo katika jamii, lakini kupitia elimu rika hii anapewa njia shirikishi ambazo yeye zitamsaidia ili kuweza kupambana na mazingira yaliyopo katika jamii yake. Na kipengele cha tano ni kwa kiuchumi. Elimu rika hutolewa kwa vijana ili kumsaidia kijana aweze kujitambua katika swala zima la kiuchumi na asiweze kuwa tegemezi kwa njia yoyote ile kutegemea jamii yake. Tunafahamu kwamba kijana anapokuwa tegemezi katika jamii anakuwa ni mzigo mzito, na hivyo jamii kumchoka, na hatimaye kijana anaamua kuchukua jukumu la yeye kuhitaji kufanya tabia ambazo si nzuri katika jamii zetu. Kwa hiyo katika kiuchumi vijana wameweza kujiongeza katika kufikia malengo yao kwa kuanzisha vikundi vidogo vidogo ambavyo vinawawezesha wao kujipatia ruzuku ili kuepukana na utegemezi. Pia kuna vikundi vya kilimo ambavyo vimeunganishwa ni mahususi kwa vijana, ufugaji na hata pia SACCOS ndogo ndogo zimeunganishwa ili kuwasaidia vijana wasiwe tegemezi. Na sehemu ya nne ambayo ni ya tano ambayo nitapenda kuzungumzia ni katika siasa. Tunafahamu kwamba vijana wengi wanapenda sana siasa na ni mashabiki wakubwa sana wa siasa. Lakini sasa ni siasa gani ambayo wao wanatakiwa kuifuatilia ama kuichunguza? Tunakuja kuona kwamba katika elimu rika tunapata utambuzi kwa vijana kwamba anatakiwa awe imara na pia anatakiwa afanye yaliyo mema ili kumfanya aweze kusaidia katika siasa ile. Pia tunafahamu siasa ya mfumo huu, lakini kupitia elimu rika inamuelimisha kijana juu ya masuala mazima ya kisiasa na njia gani anatakiwa kufanya na njia gani hatakiwi kufanya. Elimu rika pia hufunua mambo mengi kwa vijana ambao hupelekea maendeleo katika jamii na taifa kwa ujumla. Kijana anapoelimishwa huelimika na kukua katika misingi iliyo thabiti, yaani anakuwa na nidhamu bora, anakuwa mtiifu kwa jamii yake, anakuwa na upendo baina yake na jamii inayomzunguka. Vile vile anakuwa na heshima ambayo ndio nguzo kubwa ya mafanikio yake. Na jambo jingine, anakuwa na adabu thabiti ambayo inaweza kumsaidia yeye kutimiza ndoto zake. Mambo hayo ndiyo yenye mwongozo wenye mafanikio yaliyo bora katika maendeleo ya jamii yetu. Hivyo basi tunasema elimu rika ni muhimu sana kwa jamii yetu, hasa kizazi tulichokuwa nacho. Vijana wengi wanahitaji elimu rika kwa maendeleo yao
Utamaduni ndani ya mkoa wa Tanga.
Haya, karibu bosi, uzungumze na vijana wako, maana wote tunakusikiliza.
Asante sana. Habari za mchana. Mambo vipi? Mko vizuri? Vipi uzinduzi wa kipindi chetu hiki cha Round Table? Vipi, mnakionaje? Kiko poa? Hebu nipe swaga, nipe swaga. Round Table is what? Round Table is sawa sawa. Hata kama basi ulikuwa hujui hiyo swaga, lakini hata huku mbele unaweza kuona na ukasoma pale kwamba ujue slogan ya leo sisi hapa kwamba tunasema kwamba Round Table is movement. Okay. Kwanza kabisa ningependa kuweza kutoa shukrani zangu za dhati kwa waandaaji wa hiki kipindi, lakini pia kwa Breeze FM, kwa sababu kitu ambacho wameamua kukifanya ni kitu ambacho ni kizuri, kina lengo zuri, na lengo hili basi ni kwa ajili ya mafanikio na maendeleo ya watoto wetu, nikimaanisha wanafunzi na jamii kwa ujumla. Naomba basi nitoe shukrani zangu za dhati pia kwa kutambua uwepo wa maafisa mbalimbali ambao wamefika hapa, ambao wameweza kuambatana na mimi mpaka hivi sasa tukaweza kufanikisha suala hili. Lakini pia niweze kutoa shukrani zangu za dhati pia kwa walimu wakuu na walimu ambao wameongozana na wanafunzi mkaweza kuwaleta katika eneo hili. Pia niwashukuru, kuna kama hapa tumeona kuna zimamoto, tuna makampuni ya ulinzi ambayo yameweza mpaka sasa hivi yanaendelea kuweza kutulinda, kutuwekea hali ya usalama kuwa vizuri. Lakini pia niweza basi kumshukuru mgeni rasmi wetu wa leo ambaye amekubali kwa moyo wake wote kuwa mgeni wetu wa rasmi katika uzinduzi wa kipindi hiki. Asante sana. Na pia bila kuwasahau wadau wenyewe ambao ni wanafunzi wa sekondari katika mkoa huu wa Tanga, hasa hapa halmashauri ya jiji ya Tanga. Naomba basi wote kwa pamoja basi tujipigie makofi. Asante sana. Mimi sina mengi sana ya kuweza kuongea, mengi yameweza kuongelewa na watu wa mada waliopita. Kuna mambo mengi yameongelewa kuhusiana na elimu ya usalama. Tumejifunza mambo mengi. Tumejifunza jinsi gani ya kuweza basi kutumia barabara zetu ili basi tuwe na usalama. Maana wanafunzi wamekuwa ni waathirika wakubwa katika barabara zetu, hususan wanapokuwa wanatoka shule na pale wanapokuwa wakirudi kutoka shuleni. Basi nafikiri kwa kuhusiana na swala la elimu ya usalama, basi tumejifunza mengi na tuyafuate na kuyazingatia. Lakini pia tumeenda kujifunza pia kuhusiana na swala la elimu ya kijinsia. Tumejifunza mambo mengi pia. Namshukuru sana mtaalamu ambaye amekuja kuelezea hapa kuhusiana na elimu ya kijinsia. Lakini pia niweze kuwashukuru pia waliouliza maswali. Lakini pia lile swali kuna moja limeulizwa na kijana mmoja kuhusiana na kutokana na hali ya kiuchumi ndio ikasababisha mtoto kwenda kujiuza, especially akatolea mfano wa chichi. Mimi nafikiri kwamba unapokutana na mazingira kama hayo, ni shauri tu kwamba ni kutafuta njia ambayo ni mbadala ambao basi itakuwa ni salama kwako, lakini pia salama kwa familia yako. Maana ukisema kwamba eti unaenda kujiuza ili uweze kukidhi mahitaji yako na mahitaji ya familia, Nafikiri itakuwa pia si salama kwako. Hata elimu hii ya kijinsia ambayo imetolewa itakuwa haija kusaidia. Tumeenda pia kuangalia nani elimu ya zimamoto. Tumejifunza jinsi gani na mbinu mbalimbali za kuweza kuzima moto. Wanafunzi tumeelewa ile jinsi nani zile mbinu za uzimaji wa moto? Tumeelewa? Endapo moto umetokea aidha shuleni, nyumbani, mabwenini, nafikiri sasa hivi vifaa hivyo vya zimamoto vipo maeneo yote. Sasa hivi hata katika level ya familia tunashauriwa basi vifaa hivi viwepo na watu wapate elimu na jinsi gani ya kuoperate hivyo vifaa ili kuweza kuokoa majanga haya kama ya moto. Naomba tuzingatie basi mafunzo hayo na tuyafanyie kazi. Baada ya hapo basi ningependa basi kuongelea kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanatuhusu katika uandaaji na uzinduzi wa kipindi hiki. Kipindi hiki mahususi kimeandaliwa au kinazinduliwa ni kwa ajili ya kuinua elimu na ufaulu wa wanafunzi, especially kwa mkoa wetu wa Tanga. Hii ni mbinu mbadala ambao basi wameweza kuweza kubuni hao wenzetu. Nafikiri kwa hilo tuwapigie makofi. Lakini pia dhumuni pia la kuandaa kipindi pia ni kuweza kuinua vipaji mbalimbali ambavyo vipo vimejificha katika wanafunzi wetu huko mashuleni. Hawajapata fursa ya kuweza kuonyesha vipaji vyao, lakini basi Round Table program basi itaweza kuonesha na kuweza kuvisababisha hivyo vipaji vionekane. Kwa hiyo ni fursa kwenu wenyewe wanafunzi kuonyesha vipaji vyenu kwa ustadi wa hali ya juu. Usijifiche, onyesha kipaji chako, utaonekana na uwezi jua hapo mbeleni utakuwa nani. Yawezekana ukawa ni Diamond wa pili ndani ya mkoa wa Tanga.
Piga makofi tafadhali. Wanafunzi piga makofi.
Kitu kingine basi ningependa kuzungumzia suala la nidhamu kwa wanafunzi. Wanafunzi, narudia tena, sisi nafikiri kwamba tunajitambua. Tunapofikia umri wa basi wa kufika sekondari, asilimia kubwa tunaanza kujitambua. Kama mwenzetu pale aliyesema kuhusiana na mada ya elimu lika, ni dhahiri kwamba wanafunzi wa sekondari tunajitambua, hivyo basi nidhamu inatakiwa iwe ya hali ya juu. Mfano mzuri naweza kusema kwamba kwa mfano sasa hivi hapa program inaendelea, lakini bado kuna wanafunzi wengine wanaendelea na masuala mengine nje ya programu hii, ikiwemo wengine wanatoka nje ya ukumbi huu, nikimaanisha nje ya uwanja huu, ambao kitu inakuwa si nidhamu na wala si utaratibu mzuri. Lakini pia kuna wengine basi wanaendelea na program zingine huko na kupiga kelele. Basi nafikiri kwamba swala la nidhamu basi tulizingatie, na tuweze kwa pamoja kushirikiana kuweza kuhakikisha kwamba basi uzinduzi wetu wa leo unakuwa mzuri. Swala zingine basi ningependa kuzungumzia, tunatarajia hivi karibuni kuwa na mashindano ya UMISETA mkoa. Kumbuka hapa pia sehemu katika programu hii ni sehemu ya kuinua vipaji. Natumaini sasa hivi halmashauri ya jiji la Tanga iko katika maandalizi hayo, na tuna historia nzuri nafikiri wote. Hebu tujipige kwanza makofi sekondari.
Piga makofi, piga makofi. Haya, asante.
Asante. Jamani, kwa UMISETA mkoa wa Tanga kitaifa tuna historia nzuri ya kufanya vizuri katika mashindano haya ya michezo mbalimbali ambayo inashindaniwa katika mkoa huu wa Tanga. Tuna vikombe takribani vikombe 7, vikombe karibia 7 vya kitaifa ambao tumeshinda katika michezo mbalimbali ambayo ilikuwa inashindaniwa kwa mwaka jana. Hivyo basi naomba basi tuweze kujitokeza, tuende kwenye viwanja, tuonyeshe vipaji vyetu kwa ustadi wa hali ya juu, tuonyeshe ushirikiano. Najua kwa kipindi hiki basi ni kipindi cha likizo tunaenda. Kuna kambi ziko pale na ni Takatek zinaendelea. Basi kwa watu ambao wanafanya michezo ya fani za ndani ikiwemo kuimba, ngoma, basi kuna kambi pale, mnakaribishwa ili muonyeshe vipaji vyenu ili kuandaa timu mbalimbali za mkoa wa Tanga. Baada ya hapo basi niwashukuru watu wote ambao mmefika hapa, lakini pia niwashukuru wadhamini wa kipindi hiki ambao wamesababisha leo hii tuweze kufanikisha uzinduzi wa kipindi hiki. Tuna wadhamini mbalimbali hapa ambao wametajwa na kuweza kusababisha kwamba tuwepo na kipindi hiki. Natumaini basi malengo ya kipindi hiki, basi waandaaji wa kipindi hiki basi yawe kama mlivyoyaainisha. Tuonyeshe vipaji, lakini pia tuonyeshe na kuibua talanta za watu ambazo zimefichika. Baada ya hapo basi niwashukuru wote. Mimi ninawatakia basi uzinduzi mwema, na baada ya hapo basi nafikiri mgeni rasmi atakaribishwa naye atasema ya kwake. Baada ya hapo basi wanafunzi piga kelele.
Piga kelele.